Hawa ni watu wawili tofauti, wameenda wameiba hela kadhaa, kulikuwa na madumu ya mafuta wameiba, na wamegundulika kwamba wao ndo walioiba na wanakiri kutenda kosa hilo. Sio, mnanielewa vizuri? Lakini hawa watu wameiba, wamekamatwa labda na madumu vielelezo, na wanakiri kutenda lile kosa, lakini hawataki kwenda kituoni. Tutaanza wanataka na hawataki. Umeshafanya zile taratibu zote kuwajulisha haki zao, sijui nini mimi nani, sijui nini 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 nini. Sasa unataka wapeleke kituoni kwa kutumia pingu, unafanyaje? Pale si alikuwa ni mtu mmoja. Kwa hiyo huwezi ukawachukua eti wote fanyeni hivi afu ukapitisha pingu pale. Hapana, hiyo sio professional. Professional ni kwamba mmoja atatoa mkono huu, utamwambia nyosha, kwa kutumia ule ule strong nilioufundisha, sio kwa legelege. Askari hutakiwi kuwa legelege, hata kama ni mwanamama. Tumepitia mafunzo, tunajua, na baadhi yenu kama mjapitia mafunzo mpitie yale ya mgambo tu yanakutosha kufanya kazi zako kwa usahihi na weledi zaidi. Kwa hiyo atanyosha mkono, atanyosha mkono. Kwa hiyo utatumia pingu hii kuhakikisha unafanya nini? Unawafunga wote kwa pamoja. Utafunga na utafunga. Sio, mmeona? Mmeona? Mmeona tulivyowafunga pingu? Huu ni utofauti na mtu mmoja tulipokuwa tumemfunga pingu. Hawa watu wako wawili, na utawaamuru. Ukiamua kuwashika hiyo Tanganyika jeti sawa, ukiamua kuwatanguliza mbele, sio mtu mmoja anakaa nyuma, wewe uko mbele. Hapana, hiyo sio professional, kwa sababu huyo huyo mtu mmoja unayemkamata inawezekana akawa na kitu chochote kile ambacho labda ni silaha au ni nini, na akakudhuru na akahatarisha maisha ya watu wengine. Pia unatakiwa makini unapomkamata mtu, fanya nini? Kama mnavyoonaga askari wanafanya, mtegue yule mtuhumiwa. Sasa tunasema zile haki za yule mtuhumiwa ambao wewe umemkamata. Kuna baadhi yenu tumeshapokea malalamiko. Mimi nilikuwa Sengerema. Nani amewahi kufika Sengerema? Malalamiko ya mji wengi. Sheni mkono. Mtu anakuwa lindoni. Kuna kamba ambazo huwa mnafunga zile kamba kwamba imefika muda sasa maduka yameshafungwa au kwenye lindo lako umefunga kamba watu wasifanye nini? Wasipite. Mtu mwingine anapita bila kujua kwamba labda hapa wamefunga kwa sababu gani. Yule ni layman, mwelimishe. Sio tu unaanza tu kupiga. MG wale wanapiga mpaka mtu anavuliwa nguo anakuja uchi kituoni. Hapana, sheria haisemi hivyo. Sio mnanisoma? Sheria ifanye nini? Tunashauriwa tunapofanya ukamataji tusizalilishe utu wa mtu. Tunaita human dignity, ile inabaki kuwa pale pale, na haki za binadamu zimesema. Si mnanielewa? Kamata hata kama yule mtu amekuzidi nguvu kiasi gani, lakini jitahidi usimdhalilishe, usimvue nguo hata kama kuna mapigano kiasi gani, labda iwe bahati mbaya tu, lakini unakuta mtu anapigwa, anavuliwa nguo zote uchi, anatembea akiwa uchi, labda kutoka kilomita kadhaa kwenda kilomita kadhaa. Hapana, pale itabidi tu itakapokuwa yani imeshindikana, hapo ni kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi. Tunasema tusizalilishe, sheria inasema tusizalilishe utu wa mtu. Unamvua mtu nguo, embeba ule uhusika kwamba mimi sawa ni mkosaji, nimefanya kosa fulani, lakini haki zangu ziko pale pale. Mimi nikifanyiwa hivyo nitajisikiaje? Wewe una watoto, una mke, una ndugu, wanakuona unapelekwa kituo cha polisi ukiwa empty, tunasema utupu. Sheria imekataza kabisa na haki za binadamu zinakataa. Hata wewe tu ukiubeba ule uhusika unaona kabisa kwamba hapana. Jina naitwa Inspector Jovita kutoka ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza. Niko hapa kwa ajili ya uelimishaji jamii kuhusiana na swala la ulinzi na mambo ya ukamataji kwenye hii kampuni ya Ado Security Guard. Wito wangu mkubwa kwa jinsi nilivyotoa hii elimu ya ukamataji, jinsi gani tunakamata, jinsi gani tunafikisha vituo vya polisi kwa hawa walinzi wetu, kwa kweli natoa wito mkubwa sana na makampuni mengine yaige Yaige mfano huo. Tunahitaji kutoa uelimishaji zaidi ili tuweze kujua ukamataji salama ukoje na kuhakikisha nchi yetu inakuwa pia ya amani. Na pia nitoe wito kwa makampuni mengine kwamba wahakikishe hawa walinzi, hawa MGs wanapata mafunzo ya mgambo ili kuhakikisha wanafanya kazi kwa weledi na sio kwamba mtu raia tu anaenda kulinda ajui chochote afanye nini. Kwa kweli inaleta ukakasi kidogo, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya uelimishaji zaidi ili kuhakikisha walinzi wetu wote hao wanapata mafunzo na wanalinda malindo yao kwa usalama na wanafanya ukamataji salama. Ushirikiano wa Jeshi la Polisi na walinzi pia hizi kampuni za ulinzi upo, lakini ni kwa kiasi cha wastani. Tunahitaji ushirikiano zaidi, tunahitaji kuendelea kutoa elimu, tunahitaji waje kwetu kwa ajili ya kutaka mambo fulani fulani tuyaweke sawa ili wote tuweze kwenda sawa. Bila Jeshi la Polisi kushirikiana na wadau wengine kama kampuni hizi hatuwezi kufika, kwa sababu sisi ni wachache na tunawahitaji kwa nguvu zote ili tuweze kulinda nchi yetu kwa amani. Wito wangu kwa makampuni haya ya ulinzi ambayo yanatusaidia sisi ni kwamba cha kwanza wahakikishe walinzi wao wote wanaowaajiri wamepitia mafunzo ya mgambo, na pia waendeshe shughuli zao kwa kuwa na vibali maalum, sio wafanye tu kazi zao kienyeji yenyeji. Hiyo itawasaidia kujua sisi kama Jeshi la Polisi tuna makampuni mangapi, yanafanya nini, yana malindo wapi na yanakwama wapi, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na tuhakikishe nchi yetu inakuwa sawa.